Wewe William, nani atakupigia kura 2027? Tuambie tu nani atakupigia kura 2027? Because Rift Valley wameenda. Mountain wameenda. Nyanza hawatakupigia kura hata na dawa. Hiyo ni ngoma, ile pesa unaenda kutupa huko, hiyo ni ngoma tu unapiga ngoma tu ya sijui ya nini. William, acha nikwambie, ile machungu Kenya, Wakenya wako na wewe ni mingi sana. Ile machungu umewapea Wakenya hawezi sahau hata na milele. Hata hiyo barabara yako unajenga kutoka sijui Naivasha sijui mpaka Rironi ama wapi, hiyo Kalonzo akikuwa president, hiyo tutaweka hapo ikue museum yako, because hiyo barabara yako kutoka Rironi mpaka huko sijui mpaka wapi, hiyo barabara ni itakuwa yako, because sisi, mimi na Kalonzo na wengine tutajenga barabara ingine mbadala ya wananchi, lakini ya ukoloni kama hiyo yako ya Rironi Mau Summit tutainame it William Ruto Museum Road, ndio watu waone. Wakenya hawezi lipa na Wakenya hawezi lipia. Yes, hiyo ni ukweli, because unataka hiyo barabara watu walipe familia ya fulani. Sitaki kusema ni familia yako because mnaweza kuwa ni yako for 70 good years. No, hatuwezi kubali hiyo ujinga. Kitu kingine ya pili, hapa Rift Valley ile development yenye imeonekana, ile development yenye imeonekana kabisa Rift Valley ni kukuja tu Kapsabet Boys na kuvaa uniform na kununulia watoto mkate. Hiyo ni development unaleta Rift Valley. Sisi watu wa Rift Valley tumehama. Sasa tunaambia Kalonzo, wewe Kalonzo kuja hapa Narok. Sisi kama Kipsigis, jamii ya Kipsigis, Kalenjin, tumeendorse Kalonzo kama the next president of the Republic of Kenya. Na hiyo si tafadhali. Hiyo ndio kitu iko. Zile manyumba zako zote zenye umejenga, hii inaitwa sijui affordable houses. Hiyo manyumba yote tutajenga universities kwa kila mahali hiyo nyumba umeka zikuwe hostels za watoto wa university. Hamwezi tubeba ufala. Ile mashamba yote umeuzia UAE, hiyo mashamba yote umeuzia Israel, tuta revoke hiyo vitu yenyu mlifanya na kila kitu irejee kwa serikali. Hiyo mali mnajiuzia kwa proxies, hiyo tutachukua kwa lazima, hata kama ni nyinyi ndio mko nayo. Alafu acha niwaambie Wakenya, let us be very watchful. Mimi ni Mkalenjin kama William, lakini hatujawahi ona the worst president kama William, na hakuna saa hii, hakuna mahali anapendwa William saa hii. Ukikutana na mwalimu, mwalimu anakuambia wachana na mimi, pension yangu imeenda. Ukikutana na askari, askari anakuambia chini ya maji, ni Kirui, chini ya maji, wacha niseme one term, lakini usiambie mtu nimesema one term, because watu payslip yao imerepiwa, hakuna. Saa hii William, watu wanalipa tax lakini hawaoni ile tax yao kazi inafanya. Huyo ndio wewe sasa. Kama ningelipa tax na nione kweli hiyo tax inafanya kazi, my friend, ningefurahi sana. Lakini sisi kama Rift Valley tunalipa tax na hiyo tax na inapelekwa Nyanza, na hiyo Nyanza haiwezi kukupigia kura hapo, hatuko. One time William, karibu nyumbani Sugoi, uchunge ng'ombe na ukumbuke hiyo mali yote imechukuliwa, hiyo mashamba imechukuliwa. Kura ikitangazwa tu hivi, Kalonzo ndiye president, kila mtu ataingia kwa shamba yake, na hiyo si tafadhali.
William Ruto, take my advice serious. Don't waste your resources. Stop wasting your money if you have any. It has cast. You are going home. The moment Ruto you stand kwa jukwaa kuongea, unapoteza Every time una stand kwa jukwaa kuzungumza, unapoteza kura. Sijui where siasa ilianza kupotelea the moment you became the president. Siasa ilikupotelea kabisa. You lost the bearing. I guess most likely when Gen Z waliingia kwa maandamano, you went into panic mode. Mpaka sasa hivi uko kwa msitu, uko kwa mtaro. Ukaenda kufanya political appointments to your government. And the Kenyans, help me share this clip. This is important. Ukafanya political appointments without proper thinking. Ukaweka wanasiasa who are not loyal to you in the system. Out of Gen Z's maandamano, ukaenda into panic, ukatii Raila Odinga. Unajua nini? Acha nikwambie Ruto ile kitu yenye hujui kabisa. Na hii lazima nikuchekelee. Raila Odinga alikupatia weak people. Weak people to your system. To make sure you fail. Lakini akatumia Kiswahili ya jina experts. Ukafikiria hivyo Raila alikuwa ametaja experts, he meant like that. Mbona Raila Odinga hakukupatia Sifuna? Mbona hakukupatia Babu Owino? Mbona hakukupatia James Orengo? Mbona hakukupatia Nyong'o? Mbona hakukupatia intelligent akina Otiende Amollo? He gave you Oparanya, he gave you Joe. You understand masomo ya Joe? Akakupatia Mbadi, hii kuropokwa kwako unaelewa? Akakupatia Opiyo Wandayi, someone who cannot influence any politics to you. Mbona alikupatia watu? Akaacha intelligent politicians like Sifuna, Babu Owino, Caleb Amisi, list them. There are very, very many. Orengo. Raila Odinga was an intelligent, actually, he used a lot of wisdom in politics. Give him this, but name them experts. Oparanya kwa experts wapi? John expert wa nini? Na wewe ukakubali because you were desperate. Sasa Lee Kinyanjui, Kabogo, the kina Alice Wahome, hiyo team. Huyu mwingine alikuwa kwa health, huyu alikuwa anaitwa sijui jina gani huyu. Hao watu wangekusaidiaje politically? Rejects. That's why nakwambia ile kidogo umetengeneza kuleni. Kura zilienda kitambo. The population yenye iko against your presidency ambayo inasema one term, they are very many outside here. Nani huyo anakudanganya eti bado eti uko na ushawishi Kenya hii? Hakuna. And again unaona Gachagua anakutune kidogo hivi, unaropokwa wiki 2 mzima. Debate ni ya Gachagua mpaka watu wanauliza huyu ni rais kweli? Is this presidency? Huyu ni rais wa nchi? So nimekuambia, angalia ile mikutano imefanyika hapa. Watu wamekuzingira ambao wako against you. Next episode inaileta.
Asante sana. Hizo ni baadhi tu za maoni za wale ambao ni watetezi wa upinzani wakimwelekezea tu kidole cha lawama Rais William Samoei Ruto, huku wakimkejeli wakimwambia kwamba mwaka 2027 yani ni kama walkover, yani hakuna mahali popote William Samoei Ruto ataenda, na kusema kwamba atashindwa asubuhi na mapema kulingana na zile vitu ambazo zinafanyika nchini, ama ukijaribu kuangalia yale ambayo wananchi wanapitia pale kwenye ground, ni dhahiri kwamba yani wananchi wamechoka. Hiyo ni kulingana na jinsi walivyokuwa wakizungumza hapo. So ni baadhi tu ya wale wandani wa upinzani. Kama unavyomjua huyu jamaa wa pili ni jamaa wa karibu sana wa Fred Matiang'i, na huyu wa kwanza ni jamaa ambaye pia anajulikana sana kutoka pale maeneo ya Rift Valley, ambaye ni Mkipsigis ama Mkalenjin wa kwanza ambaye anapinga Rais William Samoei Ruto. So sijui una maoni gani kuhusiana walichosema wawili hawa. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama huja subscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell, ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, nakutakia mchana mwema. Asante sana na ukuwe na siku njema, au sio?
Usisahau kusubscribe na kufinya notification bell.